هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Leo tutaangalia mafungu. Mafungu yaliyotajwa katika Qur'ani ni mafungu sita. Mafungu ambayo yatakuwa yanarithiwa yanakuwa ni mafungu sita. Tuna nusu, tuna theluthi mbili, tuna theluthi moja, tuna robo, alafu tuna sudus, alafu tuna thumun. Hayo ndio mafungu sita yaliyotajwa katika Qur'an. Katika ile aya ya 12 katika Suratun Nisa 11, Suratun Nisa 11 na 12, alafu na aya 176 mwisho wa Suratun Nisa. Nusu itakuwa ni ya binti mmoja kama hayuko mtoto wa kiume. Kwa hivyo binti kama hakuna mtoto wa kiume atapata nusu. Dada ikiwa hakuna kaka. Mwingine anayepata nusu ni mume kama hakuna mtoto. Kama hawa wote wapo, dada hatapata kitu hapa, kwa sababu kuna watu wa tabaka ya kwanza. Tulisema akiwekwa wa tabaka ya kwanza, wa tabaka ya pili apate kitu. Sasa sisi tunataja kwa ujumla tu, kwa maana kwamba siku hiyo kama ikiwa ni dada, kama alivyotuambia shekhe, maiti ameacha dada tu, kwa hiyo dada atapata nusu. Kwa hivyo tunazitaja kwa ujumla, lakini kuzigawa mtazigawa nyinyi wenyewe kulingana na darasa tuliyosoma na tutakayoendelea nayo. Kisha tunakuja na robo. Robo nayo hapa nusu ni ya watatu, robo ni ya wawili. Kama kuna mtoto, mume atapata robo, na mke kama hakuna mtoto atapata nusu. Kwa hiyo tumeshajua mume minus mtoto na plus mtoto kiwango chake ni kipi. Kama hakuna mtoto, mume anapata nusu. Kama kuna mtoto, mume atapata robo. Tukitaja mtu hapa, mjomba, mume, mke, wa nani? Wewe sema wa marehemu tu, sawa? Sisi twamzungumzia marehemu. Binti wa marehemu kama hakuna mvulana wa marehemu, kwa hiyo binti atapata nusu. Dada wa marehemu kama hakuna kaka wa marehemu, sio kaka wa huyu dada. Kama hakuna kaka wa marehemu, pengine huyu ni dada yake labda tumbo moja tu na ana kaka mwingine. Mume wa marehemu kama hakuna nani, mtoto wa marehemu, sio mtoto wa huyu mume. Mume kama amezaa na mtoto mwingine huko, si atakayemzuia. Robo tumesema ni ya mume wa nani, wa marehemu, kama kuna mtoto wa nani, wa marehemu. Alafu kuna theluthi. Theluthi mama kama hakuna mtoto au ndugu wengi, ndugu zaidi ya mmoja wa tumbo moja, mama anapata theluthi ikiwa hakuna mtoto au wala ndugu zaidi ya mmoja. Hawa ndugu huwa wanamzuia mama kupata theluthi hata kama hao wenyewe hawarithi. Hapa mara nyingi tukisema kama yuko mtoto, kwa maana yake atarithi. Mume anamzuia Mtoto anamzuia mume asipate robo, asipate nusu, kwa sababu yeye mwenyewe mtoto pia atarithi. Lakini hii kwa upande wa mama peke yake. Kama kuna ndugu wengi wa maiti, mama hatapata thuluthi, badala yake atapata sudusi, tutaona hapo mbele. Na kuna masharti, lakini tumeandika pia hapa. Masharti yenyewe ni kwamba wale ndugu wawe ni zaidi ya mmoja, ni wengi, na wawepo wakati ule wa kumzuia huyu mama, na wawe ni Waislamu. Kuna hekima hapo, labda utaona kwa nini mama asipate hiyo. Kuna hekima yake, maanake kama baba yuko, ina maana fungu lile litakwenda zaidi kwa baba. Alafu tuna theluthi mbili. Theluthi mbili ni binti hawa hapa, hawa waliokuwa wakipata nusu watapata theluthi mbili wakiwa ni wengi, binti zaidi, lakini kama hakuna mtoto wa kiume, kama hakuna mtoto wa kiume. Alafu dada zaidi pia kama hakuna kaka. Hii ni kama inarudia hapa. Hapa watapata nusu kama ni mmoja. Wakiwa wawili katika hali hii hii watapata theluthi mbili. Alafu kuna sudus ni ya baba ikiwa kuna mtoto, ikiwa yuko mtoto, na mama kama kuna mtoto au hao ndugu wengi kama vile tulivyosema, kaka na dada wa tumbo moja. Alafu tuna thumuni mke kama kuna mtoto. Sasa haya mafungu mara nyingine yanakuwa na upungufu, mara nyingine yanazidi. Kwanza kabla ya hapo, labda tuangalie aya. Kuna aya ile, labda niwape mfano. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Mwenyezi Mungu anawahusia kuhusu watoto wenu, mwanamume apate mara mbili ya mwanamke. Fa in kunna nisaan fawqa ithnatain falahunna thulutha ma tarak. Fa in kunna nisaan fawqa ithnatain falahunna thulutha ma tarak. Sasa ni hii hapa, binti zaidi ya mmoja watapata theluthi mbili, thulutha ma tarak. Tunasema kuna pungufu na ziada. Saa nyingine mafungu yanaweza yakazidi watu au watu wakazidi mafungu. Maiti ameacha baba, mama na binti wawili. Kwa kuangalia hapa hapa na shilingi 10,000, baba atapata ngapi, mama atapata ngapi, na binti atapata shilingi ngapi? Na hapa dakika 2. Mtu wa Matuga sitaki anijibu. Kama kuna mtu aliyetoka shule hivi karibuni na ameshamaliza tuambie. Asante. Atapata 2/3 Ehe.
Alafu mama na baba watapata sudus.
Ndio. Sudus. Kila mmoja atapata sudus.
Sudus.
1/6. Kwa hiyo mafungu yameenda sawa hapo.
2500 na mama atachukua 2500 kwa nilivyopata mimi.
Umegawa vizuri lakini umeamua kugawa vizuri lakini kidogo mafungu yanaenda sawa. Lakini takatuwape kila mtu na pointi zake na nini. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Baba atapata
Na atapata 1.
1 ambayo itakuwa ni 1666.
Asante. Na mama
1666. Mama the same pia atapata 1600.
0.6. Haya.
Watoto, kila mtoto atapata 3333. Kila mtoto mmoja 3333.
Ndio. Asante. Ukienda pia hizo senti zote utazigawa. Hatutaki tufike mpaka huko maana ubao umeisha. Inabidi tuende ukutani. Sasa kama hali ni hivi hivi na kuna mume, pesa si zimekwisha na kuna mume sasa. Maiti ameacha baba, ameacha mama, ameacha binti, ameacha mume. Khalifa wa pili alikuwa na rai kama aliyosema mama pale. Alisema tupunguze kwa wote hawa, wachange change, tupunguze kwa wote. Lakini kwa hali halisi ilivyo, tunasema atapunguziwa yule ambaye yuko karibu zaidi na maiti, ambaye ni binti. Kwa hiyo robo yote itatoka kwa mabinti. Kwa nini? Kwa sababu kama ingezidi, tuseme hayuko mume, hayuko baba au mama, zote zinaenda kwa binti. Hiyo kwanza. Jingine ni kwamba tufaradhie kama kuna mtoto wa kiume. Sasa mtoto wa kiume hana fungu. Mtoto wa kiume anangoja kitakachobaki chote azoa yeye. Kwa hiyo ni kwamba siku wakiweko mtoto wa kiume na watoto wa kike, hapa hakuna fungu. Watazoa kitakachobaki, ndiyo mwanamume tutampa mara mbili zaidi ya mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya ya kwanza kabisa amesema hawana fungu hao. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Mwenyezi Mungu anawahusia kuhusu watoto wenu, mtoto apate mara mbili ya mke. Sasa ndio akaanza sasa, ikiwa ni mafungu ni nini? Nikiwa kama hayuko mtoto wa kiume. Fa in kunna nisaan fawqa thnataini, hao wanawake kama ni zaidi ya wawili, maana yake tumeshafahamu kwamba kama hakuna mtoto wa kiume, ikiwa ni wanawake tu zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma tarak, watapata thuluthi mbili ya alichokiacha marehemu. Wa in kanat wahidan, katika hao watoto wenu kama mlemwacha ni mtoto wa kike tu, falaha nisf, yake ni nusu. Wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudus. Haya, kwa hivyo tumefahamu kwamba kama kukiwa na mtoto wa kike na wa kiume, hapa hakuna fungu, watapata kilichobaki. Kwa maana hiyo, lau hapa binti angekuwa na kuna mtoto wa kiume, wangekuwa hawana fungu, tusingekuwa na haja ya kutafuta mahesabu. Kama kuna tuseme kuna baba, mama, binti wawili na mvulana na mume, mahesabu atakwenda huku juu tu. Baba tutampa sudusi yake, mama tutampa sudusi, mume tutampa robo, kitakachobaki ni cha hao mabinti pamoja na kaka yao. Kwa hivyo huyu binti Kwa nini tunampunguzia? Ni kwamba lau angekuwa na kaka yake, angekuwa hata hana fungu pia, angengoja kile kitakachobaki tu. Kwa hivyo hapa hata kama yuko peke yake pia tutamfanya angoje kilichobaki. Robo tutampa mume, na baba tutampa sudusi yake, na mama tutampa sudusi yake. Ndio maana yake. Kwa hiyo hatutafanya kama alivyosema mama pale, ni atangoja kitakachobaki binti. Kila mtu atapata fungu lake, lakini binti atangoja kitakachobaki. Hapa ndio tuna tofauti baina yetu na tofauti kubwa baina yetu na ndugu zetu wa Kisuni, kwamba wao, naam, wao wanasema atapunguziwa, watapunguziwa wote, sisi tunasema atapunguziwa binti.
Kiwango kizima.
Ndio.
Kama nitakuwa nimekuelewa tofauti, unieleweshe.
Ndio, ndio.
Maana yake utaanza kumpa baba, mama na nani yule na mume, alafu kitakachobaki ndio wapo wale, ndio?
Binti wawili. Naam, ndio, ndio.
Kwa hiyo haweki kwenye mahesabu kamili.
Unampa hawa watatu, utawapa mahesabu yao kamili. Baba utampa hesabu yake kamili, 1 ya 6, ambayo tumeambiwa katika mahesabu pale ni 1660 na kitu. Mama utampa mahesabu yake 1600. Mume utampa mahesabu yake 2500, sio robo, kwa sababu kuna mtoto. Kitakachobaki ndio utampa huyu binti na kaka yake, na wao watagawana lidhakari mithlu hadhil unthayaini. Naam,
Nafikiri wakina dada kule wamejaribu kufanya ule ukokotoaji, unaona ukokotoaji ndio wakapata hizo hesabu walizopata.
naam, naam,
Kwa hiyo hapa ndio watu wanachanganyikiwa.
ndio
Cha muhimu ni kwamba tuna 10,000, Sheikh amesema pale, ametupa mfano. Kwa hiyo katika 10,000 unatoa ile sudusi 1/6 unampa nani?
baba.
Baba. Vile vile hiyo 1/6 unaitoa katika hiyo 10,000, unakuwa ni fungu la baba. 1/6 tena unatoa katika 10,000, inakuwa ni fungu la nani? La mama, si ndio?
Naam.
Alafu robo ya hiyo 10,000 unatoa fungu lingine la tatu, inakuwa ni nani? La kaka. Zile zinazobakia sasa ndio unazigawanya mara mbili, mtoto wa kiume apate mafungu mawili ya mtoto wa kike. Sasa inaenda hivyo, rahisi kabisa. Ukokotoaji, wanasema ukokotoaji, si ndio? Sasa hizo ni masuala hata ukitumia calculator kwenye kompyuta zetu, nani mobile zetu, rahisi kabisa. Unatoa hizo tu sudusi sudusi na ile robo kwa katika 10,000, zinazobakia tunazigawanya mara mbili. Mtoto wa kiume anapata mafungu mawili kwa zile zilizobakia, tumia chezea hesabu.
Sijui imeeleweka. Hizi zitakazobaki hapa katika 10,000 hapa patabaki kama 4,200, 4,100 na kitu hapo. Hizo 4,100 na kitu ndio watagawana kaka, dada na kaka zake. Ndio.
Tuweke pale 100,000, tuanze kugaa moja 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 mpaka wa mwisho.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ombi langu.
Naam. Naam.
Nataka kuongezea vile Sheikh amesema kuwa baada ya kuwa tumefika hapo,
Naam, naam. Sallu ala nabi. Naam. Naam.
tunajua kuwa kuna maiti wengine huwa yuko na wasia ya one third yake, ambayo ile one third huwa ni kitu tano.
Ndio. Ndio.
Alafu pale pale marehemu ako na deni, ile deni linatakikana kulipwa na ile ile mali yake.
Ndio.
Sasa tunaomba hii hesabu ianzie pale kuwa maiti yuko na one third yake itengwe kando, alafu kuna deni, ile pesa itolewe ya deni ya one third yake ilikuwa ipewe yule ambaye amesema, alafu sasa mgawanyiko kiurithi wote.
Asante.
Anasema dada, pia kuna nataka kujua ile huduma ya mazishi inafanyika katika mali ya marehemu au sisi tuliokuwa hai tunachangia.
Naam.
Pili, kuna swala la yule mjane ambaye alifariki ni muda na mjane, kumhudumia mjane huyu miezi hii 4 na siku 10 itakuwa kwa mali ya nani? Ndugu zake au ni ile ya marehemu? Kwa hiyo tunaomba kidogo hapo tuweke sawa.
Haya.
Labda kwa kujibu haraka haraka lile swali ambalo lilikuwa tulieleze mwanzo, ni kwamba maiti kwanza, kabla ya mirathi, kabla ya kitu chochote, kwanza inaangaliwa gharama zake za mazishi, sio kuchangiwa, ingawa kuchangiwa inafaa, lakini gharama zake za mazishi, madeni na wasia. Lakini wasia utatekelezwa 1/3, 1/3, theluthi. Kama amehusia haizidi theluthi ya mali yake. Kama mali yote imekwisha ni basi, hakuna haja ya kurithi. Si lazima maiti arithiwe, kama hana kitu basi. Siku nyingine itabidi labda nyinyi ndugu ndio mchange. Kama ana madeni itabidi mumchangie madeni. Kwa hivyo mama pale ametukumbusha, hii ilikuwa pengine nilikosea mimi niseme mwanzo, lakini kwenye noti zangu iko mwisho. Kabla ya mirathi, gharama za mazishi, madeni na wasia. Lakini wasia tunaangalia isizidi 1/3 ya mali yake. Madeni hata kama yatazidi plus mali yake plus, lazima yalipwe. Lakini wasia alisema kwamba mimi mali yangu nataka iende Bilal Muslim, nataka nisaidie, mimi nikifa nisaidie hii mali yangu, nataka nichangie Bilal Muslim Mission. Tutaangalia mali yake kama ni 10,000, Bilal Muslim watapata 3,000 tu na 333 na senti 63. 900, 9,999. Tutaangalia madeni kama tumeshamaliza hayo madeni wakati huo, lakini kwanza tutaangalia gharama mazishi. Katika 10,000 labda ni 1,000, ana deni huyu, adaiwa 5,000, amehusia Bilali wapewe pesa 3,000. Kwa hiyo kama itabakia 1,000 ndio hiyo utaigawanya hiyo 1,000, utampa kila mmoja sudusi ya hiyo 1,000, thumuni ya hiyo 1,000. Naam, lazima kitoshe. Ndio maana tumetaja mafungu, hatukusema kwamba mtu apate milioni 1. Lazima kitoshe. Kama ni shilingi utapata 1/3 ya shilingi. Ni shilingi ngapi? 1/3 ya shilingi ni senti 33. Tumelipa madeni ikabakia shilingi 1. Anayepata thuluthi tutampa senti 33, haifiki hata sumni. Ndio maana tukataja mafungu. Kwa hiyo itakayobaki hata kama ni peni, ilo peni tutalifanya 1/3 yake, si kuna senti. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.